Hizi ndugu zangu, bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu ya vipindi vyetu. Ninacho kifaa hapa kinaitwa Nakaingo Hembe. Hii ni kifaa ambacho waganga wenzangu, ambaye kuna mtu anayekusumbua katika kazi zako, wafanyabiashara, kuna mtu anayekusumbua. Hiki ndio kifaa ambacho kinaweza, kwa Kizigua tunasema kumsakila mtu ntanga, yani kumuondoa mtu ambaye haumpendi sehemu yoyote unayotaka kumuondoa. Kitu ni hiki hapa, kinaitwa Nakaingo Hembe. Kazi yake ni kumuondoa adui. Unajua katika maisha unaweza ukawa kuna mtu anayekusumbua kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye mapenzi. Unaweza ukakuta labda wewe ni mtu ulikuwa na mke wako, umeishi naye kwa upendo, lakini akaja mwanaume ambaye labda amekuzidi wewe kiuwezo, ana fedha, labda ana kazi yenye maana, ikatokea akamshawishi mwanamke wako, akamchukua yule mwanamke na akawa yule mwanamke akuheshimu kwa sababu amepata mtu mwenye fedha, na wewe bado unamhitaji mke wako, wala hauna haja ya kuhangaika. Unachotakiwa ni kuniona mimi Dr. Imani Mandoto. Natumia kifaa hichi cha Nakaingo Hembe. Hichi ni kifaa ambacho mimi nimeachiwa na babu yangu, ni ulinzi, ambapo hapa tukichukua jina la huyo mtu aliyokuchukulia mke wako, tukilitabania hapa hapa mara saba, umeona? Alafu tukipuliza hapa, tukitaja jina la yule mtu mara saba, huyo mtu ataondoka hiyo sehemu yeye mwenyewe, hata kama alikuwa na nyumba ataiacha na kutelekeza kila alichokuwa cha kwake, na atatokomea kusikojulikana. Yatakayomkuta huko anakokwenda sitaki nikwambie ni nini. Kwa hiyo kifaa hichi kimekuwa ni mkombozi wa kuwasaidia watu wanaoonewa. Kwa hiyo usikubali mtu akakuchukulia mke wako, usikubali mtu akakuchukulia mume wako. Nitumie jina lake mimi Dr. Imani Mandoto, tutumie kifaa hichi cha Nakaingo Hembe kuweza kumpeperusha na kumuondoa huyo mtu hapo ambaye anaokuletea changamoto. Kwa hiyo kama una changamoto kwenye biashara, labda wewe ulikuwa unafanya biashara, akatokea mtu kwa nafasi yake, kwa cheo chake anakunyanyasa, anakusumbua, mimi nakuhakikishia kutumia kifaa hichi cha mizimu cha Nakaingo Hembe kinaweza kumuondoa mtu yoyote kwa nafasi yake yoyote, na ukaweza ukampiga. Kama unasikia kuna kitu kinaitwa kipapai au mpeperusho au kusakirwa ntanga, kwa sisi Wazigua tunasema unamuondoa mtu sehemu moja anakwenda sehemu nyingine, na anakwenda kuwa ni mtu huko ambaye asio na maana, anakuwa ni mtu ambaye anapata adhabu na matatizo mbalimbali. Ni hichi kifaa kinaitwa Nakaingo Hembe. Kwa hiyo wewe dada yangu uliochukuliwa mume wako, nitumie jina la huyo mtu nikusaidie. Wewe kaka yangu uliochukuliwa mkeo, nitumie jina la huyo aliyokuchukulia mke wako nikusaidie. Na uzuri wa Nakaingo Hembe sio kama tunamuondoa tu huyo mtu, lakini pia tunamfunga. Unaona hiki kichupa hiki. Hichi kichupa kina dawa kinachoweza kumfunga huyo mwanamke wako sasa asiweze kuchukuliwa na mwanaume mwingine tena, au huyo mwanamke wako au huyo mwanaume wako asiweze kuchukuliwa tena na mwanamke mwingine. Kwa hiyo nilitaka nikushirikishe kitu kama hichi kinaitwa Nakaingo Hembe. Hichi ni kitu cha mizimu ambacho kazi yake ni hiyo. Sisi Wazigua tunaacho hichi kitu kwa sababu ya kulinda, kwa sababu sisi Wazigua asili yetu ni kulinda familia zetu, ndio maana tunaitwa wagosi wa kaya. Tunalinda nyumba zetu, tunalinda kaya zetu kwa zidi ya vifaa tulivyoachiwa na wazee wetu kama hichi Nakaingo Hembe. Mimi Dr. Mandoto ni mtu wa kushare vitu vyangu vyote vya kushare uganga wangu na kuwaelekeza watu ili waweze kupata elimu. Kwa hiyo hata kama wewe ni mganga, kuna mganga mwenzako anayekusumbua, njoo upate kitu hichi tumuondoe sehemu hiyo ili uweze kuitawala soko. Kama wewe ni mfanyabiashara, sokoni kuna mfanyabiashara mwenzako anakusumbua kwa ajili kuna mkubwa anayejuana naye, labda kuna kiongozi fulani anajuana naye, anakusumbua na kunyanyasa, njoo tuweze kumuondoa mtu huyo. Kama kuna mtu anayekukwamisha kwenye biashara zako, nione mimi Dr. Imani Mandoto. Tunachotakiwa tupate ni jina lake tu, tunaweza kumuondoa mtu huyo, anaondoka hapo na hautomuona tena hiyo sehemu. Kama ni cheo atapokonywa, kama ni nafasi atavuliwa, kama ni mtu ana mamlaka, mamlaka yake yote itapotea kupitia kifaa hichi cha Nakaingo Hembe. Bingwa tiba asilia Afrika Dr. Imani Mandoto nilikushirikisha Nakaingo Hembe, kifaa cha mizimu ambacho kina uwezo wa kukupa msaada wa kukuondolea adui yako yoyote anayekusumbua. Nikuombe mpaka hapo nimefikia mwisho, lakini nikuombe uendelee kusubscribe chaneli yetu, uendelee kushare video zetu, uendelee kucomment hapo, comment chochote hapo, na mimi nitaweza kukufuatilia, kukujibu comment yako na kukupa elimu. Lakini kama una shida yoyote, umechukuliwa mume wako, umechukuliwa mke wako, kuna mtu anakusumbua kwenye kazi zako, kuna mfanyakazi anakusumbua, kuna bosi anakukosesha amani kwenye hiyo ofisi baada ya yeye kuja, nitumie jina lake na mimi nitaweza kukusaidia. Nipigie kwa namba yangu ya simu ya 0655 942428.